بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutujalia kulala salama na kuamka salama. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika kuna watu wengi walilala wakiwa salama lakini hawajaamka salama, na hayo yote ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekadiria hivyo, huyu anampa mtihani huu na yule anapewa mtihani mwingine. Yote ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kutupima. Kwa kupitia mitihani hiyo tutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala au tutamkufuru. Hivyo basi kule kuamshwa salama na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika hii ni neema kubwa, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali salatu subhi katika siku hii ya leo ya Ijumaa, na katika swala bora kabisa ni swala ya alfajiri ambayo inaswaliwa katika siku ya Ijumaa. Alfajiri hiyo inakuwa ina malipo makubwa, inakuwa na ubora mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama Allah amekujalia umeswali salatu subhi tena kwa jamaa ndani ya siku hii tukufu, ndani ya siku ya Ijumaa, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliyoikosa neema hii kwa hakika anatakiwa ajutie kwa kukosa fadhila na kheri ambazo zinapatikana katika swala hii ya alfajiri, hasa katika siku ya Ijumaa.
Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, kwa uwezo wake pia kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo huwa tunasema mara kwa mara huwa halipendwi na nafsi. Nafsi haipendi kukaa na kupata faida, kupata thawabu, haipendi. Nafsi kazi yake ni kuamrisha yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo unapoibana nafsi yako ukailazimisha ikakaa kusikiliza darsa kama hizi, kwa hakika hiyo ni neema na hiyo ni khairi, na kwa khairi hiyo unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu Almuyassar fi Dhawi Alkitabi wa Sunna, leo tutaanza Almas'alatu sabi'a, mas'ala ya saba ambayo ni mubtilatuha, mambo yanayobatilisha swala. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya Muislamu, mambo hayo yataibatilisha swala yako na utakuwa hauna swala. Hivyo ni vyema Muislamu akayasikiliza mambo haya kwa makini, ili awe na tahadhari nayo pindi atakaposimama katika swala, atakaposimama katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe mwenye kitabu anasema yubtilu salata, hubatilisha swala, umurun, mambo mengi. Hubatilisha swala mambo mengi. Nujmiluha fima yati, tunayakusanya kama inavyokuja. Awalan, kwanza, yubtilu salata ma yubtilu tahara, hubatilisha swala kila kile ambacho kinabatilisha tahara. Chochote ambacho kinabatilisha tahara, kama mtu alikuwa ametawadha anakuwa tena hana udhu, mambo hayo yanaibatilisha swala vile vile. Lianna taharata shartun lisihhatiha, kwa sababu tahara ni sharti ya kusihi kwa swala. Fa idha batulat taharatu batulat swala, itakapobatilika tahara, mtu akawa hana tahara tena, alikuwa ametawadha, sasa kafikia mahala akawa hana tena udhu, hapo batulati swala, na swala vile vile itakuwa imebatilika na imeharibika. Kwa jambo la kwanza ambalo linabatilisha swala ni kila jambo ambalo linabatilisha udhu, linamfanya mtu anakuwa hana tahara, linamfanya mtu anakuwa hana udhu. Jambo hilo vile vile linabatilisha as-swala. Jambo la pili ambalo linabatilisha swala ni adhahiku bisautin, ni mtu kucheka kwa sauti. Ukicheka kwa sauti, swala yako itakuwa imeharibika. Fa innahu yubtiluha bil ijma'i, hakika kitendo cha kucheka ndani ya swala ni jambo ambalo linabatilisha swala. Wakati mnaswali, yawezekana likatokea jambo ambalo linaweza likamchekesha mtu na mtu hakuweza kujizuia na akawa amecheka kwa sauti, kwa hakika swala yake itakuwa imeharibika. Li'annahu kalkalami, kwa sababu kucheka ni kama vile kuzungumza. Bal ashaddu, bal kucheka kunakuwa ni kukubwa zaidi. Walima fi dhalika min alistikhfafi watalaubi, kwa sababu ndani yake kuna dharau. Yani huko ndani ya Mola wako Uko ndani ya kumwabudu Mola wako, lakini ukawa ni mwenye kucheka, kwa hakika huko unakuwa umedharau kitendo ambacho kinafanyika cha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watalaubi, na huko ndio itakuwa ni kucheza sasa. Almunafi limaksudi swala, mambo ambayo yanapingana na makusudio ya swala. Ama tabassumu, ama mtu kutabasamu bila qahqahati, pasina kutoa sauti, fa innahu la yubtiluha, jambo hilo halibatilishi swala, kama naqalahu Ibn al-Mundhiri wa ghayruhu, kama alivyonukuu Ibn al-Mundhiri na wengine. Kwa hiyo kama mtu atatabasamu katika swala, swala yake haitoharibika, itaharibika pale atakapocheka kwa sauti. Jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu swala ni alkalamu amdan lighairi maslahati swala, ni mtu kuzungumza kwa makusudi. Alkalamu amdan, kuzungumza kwa makusudi, lighairi maslahati swala, mazungumzo ambayo hayana maslahi na swala. Kuna mazungumzo ambayo yanafanyika ndani ya swala, mtu anazungumza na Mola wake, hayo hayakatazwi. Kinachokatazwa sasa ni wewe kuanza kuzungumza na mwanadamu au kuanza kuzungumza maneno ambayo hayako ndani ya swala. Fa an Zaidi ibn Arqama radhiyallahu anhu qala, Zaidu ibn Arqam radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kunna natakallamu fi salah, tulikuwa sisi tukizungumza ndani ya swala. Yukallimu ar-rajulu sahibahu, mtu anamsemesha rafiki yake. Watu wanaweza wakapiga stori na hali ya kuwa wamesimama katika safu wanaswali. Wa huwa ila jambihi, anamsemesha na kupiga stori na rafiki yake ambayo yuko pembezoni mwake. Fi swala, wakiwa ndani ya swala. Hatta nazalat, mpaka iliposhuka aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Iliposhuka aya hiyo, Zaidu ibn Arqam akasema, fa umirna bisukuti, tukaamrishwa kunyamaza. Fa umirna bisukuti, tukaamrishwa kunyamaza. Wanuhina anil kalami, na tukakatazwa sisi kuzungumza. Fa in takallama jahilan, Sheikh anasema ikiwa mtu atazungumza kwa ujinga hakujua, au nasiyan, au akazungumza kwa kusahau, la tabtulu salatahu, jambo hilo halibatilishi swala yake, kwa sababu yeye ni jahili, hakuna anachokifahamu, au alisahau kwamba niko ndani ya swala, akasema maneno ambayo yako ndani ya swala, huyu swala yake haitoharibika. Lakini mtu atakayezungumza amdan, kwa makusudi, swala yake itakuwa imeharibika. Jambo la nne miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha swala ni mururu almar'ati albaligha, ni kupita mwanamke ambaye amebaligh, au alhimari, au kupita punda, au alkalbi alaswadi, au kupita mbwa mweusi, baina yadai almusalli, mbele ya mtu anayeswali, duna maudhi'i sujudihi, nyuma ya sehemu anakosujudia, swala yake itakuwa imeharibika. Kwa hiyo mtu kama anaswali akapita mwanamke mbele ya swala yake, swala yake itakuwa imeharibika. Au akapita punda mbele yake wakati anaswali, swala yake itakuwa imeharibika. Au akapita mbwa mweusi, swala yake itakuwa imeharibika. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha qama ahadukum yusalli, mmoja wenu anaposimama akawa ni mwenye kuswali, fa innahu Yasturuhu, hakika yeye anatakiwa kuistiri swala, kuweka sitra kwa ajili ya swala. Kuna kitu kinaitwa sitra. Idha kana baina yadaihi, pindi atakapokuwa ana kitu hicho cha kuweka mbele wakati anataka kuswali, mithlu akhirati rahili, mfano wa kitu cha kupandia wakati mtu anataka kupanda kwenye ngamia au anataka kumpanda farasi. Kuna kitu ambacho anasimama kwenye kitu hicho alafu anapanda kwa mnyama. Fa idha lam yakun baina yadayhi mithlu akhirati arrahli, ikiwa hatokuwa na kitu ambacho ni mfano wa kupandia kwa mnyama, fa innahu yaqta'u salatahu, hakika swala yake itakatishwa. Alhimaru, na punda. Punda akipita mbele na wewe hujaweka sitratul musalli, hujaweka kitu ambacho kinakuzuia kati yako wewe na atakayepita, akapita punda mbele, swala yako itakuwa imeharibika. Walmar'atu, na mwanamke, walkalbu alaswadu, na mbwa mweusi. Sheikh anasema warahlu huwa ma yurkabu alayhi ala al-ibil, ni kitu ambacho mtu amekiweka ili aweze kupanda juu ya ngamia. Wa huwa kasarji lilfaras, hayo ni kama vile tandiko la farasi. Wa muakhiratu rahli miqdaruha dhira'un, anasema muakhiratu rahli, yani kile cha kupanda kiwe miqdaruha, uwe ukubwa wake ni dhira'un, iwe ni dhiraa. Fayakunu hadha almiqdaru huwa almujzi'u fi sutura, kiasi hicho ndicho kiasi kinachotosha katika sitra. Almuhimu ni kwamba kitu ambacho nakiweka mbele kiwe ni kitu ambacho kinaonekana, kisiwe ni kidogo sana ambacho hata hakionekani, kiwe kinaonekana ili hata yule anayetaka kupita akione kwamba mimi natakiwa nipite mbele ya kitu hichi na sio nyuma ya kitu hicho. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu vinavyopita mbele ya mwenye kuswali kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, vinapopita na yeye hajaweka sitratul musalli, swala yake itakuwa imeharibika. Anapopita punda mbele yako na wewe unaswali, utakuwa hauna swala, swala yako imeharibika. Anapopita mwanamke na wewe unaswali hujaweka sitra, kwa hakika swala yako itakuwa imeharibika. Na vile vile anapopita mbwa mweusi mbele yako na wewe unaswali, swala yako itakuwa imeharibika. Sahaba huyu wakati anahadithia hadithi hii, mmoja ya maswahaba akamuuliza kunako na mbwa. Akamuuliza, kwa nini mbwa mweusi tu ndiye ambaye atakuharibia swala pasina ya mbwa mwekundu au mweupe au mwenye rangi nyingine? Akamwambia, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ulivyoniuliza kwamba kwa nini mbwa mweusi ndiye anayekatisha na kuharibu swala ya mtu pasina mbwa wa rangi nyingine. Akasema Mtume akasema, alkalbul aswadu shaytanun, kwamba mbwa mweusi ni sheitani, mbwa mweusi ni sheitani. Mashaitani wa kijini mara nyingi wanapojibadilisha, wewe unaweza ukaona ni mbwa, kumbe ni sheitani wa kijini. Alimuhimu ni kwamba kitu kinapopita mbele, yawezekana kikaanza kukushughulisha na kukiangalia. Akapita mwanamke mbele na wewe unaswali, yawezekana ukaanza kumwangalia ukaacha, ukatoka ndani ya swala ukaanza kumwangalia alivyo. Kwa hiyo almuhimu, mtu anaposwali Anatakiwa aweke sitra, aweke kitu mbele ambacho kitamzuia na chochote ambacho kitapita mbele yake. Jambo la tano miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu swala ya mtu ni kashfu al-aurati amdan, ni mtu kujifunua uchi kwa makusudi. Tumeeleza huko nyuma uchi wa mwanamke ni upi na uchi wa mwanaume ni upi. Lima taqaddama fi shuruti, katika yale yaliyotangulia katika masharti ya swala, kwamba miongoni mwa masharti ya swala ni mtu kuwa ni mwenye satrul aura, kuwa ni mwenye kustiri uchi. Na tukasema mwanamke mwili wake wote ni uchi, na tukasema uchi wa mwanaume ni sehemu iliyoko kati ya kitovu na magoti. Kwa mtu anapofunua uchi kwa makusudi, akafunua maeneo ambayo anatakiwa kuyafunika wakati wa swala, yeye akayafunua kwa makusudi, basi swala yake itakuwa imeharibika. Lakini kama itakuwa imetokea bahati mbaya, unaweza ukaja upepo ukafunua nguo zako na yakaonekana maeneo ambayo hayatakiwi kuonekana, na wewe ukiwa ndani ya swala, hapo wewe hujafanya makusudi. Lakini anayebatilisha swala yake ni yule ambaye atafanya hivyo kwa makusudi. Jambo la sita miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu swala ya mtu ni istidbarul qibla, ni kukipa qibla mgongo. Lianna istiqbalaha shartun lisihhati swala, kwa sababu kukielekea kibla ni sharti ya kuswihi swala. Kwa hiyo mtu yeye akaamua badala ya kukielekea kibla akakipa mgongo, akaswali akiwa amekipa kibla mgongo, kwa hakika huyu swala yake itakuwa imeharibika. Jambo la saba miongoni mwa mambo yenye kuharibu swala ni ittisalu najasati bil musalli, ni najisi kushikamana na mwenye kuswali. Yaani mtu anaswali pakawa kuna najisi, ima iko katika nguo au iko katika kitu chochote, yani najisi hiyo imeshikamana na mtu ambaye yuko ndani ya swala. Ma'al ilmi biha, pamoja na mwenye kuswali kujua ya kwamba mimi nimefungamana, nimeshikamana na najisi. Watadhakuruha, na kukumbuka kwamba nina najisi katika nguo yangu au katika sehemu yoyote hiyo. Idha lam yuzilha, ikiwa hatoiondoa najisi hiyo fil hali, katika wakati huo, yeye akawa na swali na hali ya kuwa ameshikamana na najisi, basi kwa hakika swala yake itakuwa imebatilika. Jambo la nane miongoni mwa mambo yenye kuharibu swala ni tarku rukunin min arkaniha, ni mtu kuacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala, au shartin min shurutiha, au akaacha sharti miongoni mwa sharti za swala amdan, tena akafanya hivyo kwa makusudi, biduni udhurin, pasina ya udhuru wa kisheria. Kwa mtu anapoacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala, swala yake itakuwa imeharibika, na nguzo tayari tumeshazitaja huko nyuma. Na vile vile anapoacha sharti miongoni mwa sharti za swala, swala yake itakuwa imeharibika, na masharti ya swala tumeyataja huko nyuma. Jambo la tisa miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu swala ya mtu ni al-amalu al-kathiru, matendo mengi mengi. Mtu yuko ndani ya swala lakini akawa anafanya vitendo vingi vingi, min ghairi jinsiha, anavifanya vitendo hivyo vitendo ambavyo haviko ndani ya swala, si katika mambo ambayo anatakiwa kuyafanya akiwa ndani ya swala. Li ghairi daruratin, akawa anafanya hivyo pasina ya dharura. Kal akhli, kama vile kula, washurbi, na kunywa, amdan, kwa makusudi. Mtu anaweza akawa alikuwa kuna kitu anakula, akaingia ndani ya swala akaendelea kukitafuna kitu hicho. Unaweza kukuta mtu anaswali huku anatafuna bigijii, mtu anaswali anaendelea kutafuna muhindi wake ambayo tayari ya mahindi yalikuwa mdomoni. Mtu anaswali anaendelea labda kunywa, kama alikuwa anakunywa juisi, ile juisi anaendelea nayo na hali ya kuwa ndani ya swala. Yani almuhimu ni kwamba mtu kuwa na matendo mengi mengi ndani ya swala.
Muislamu anatakiwa anapokuja ndani ya swala asimame, atulie, yani asifanye kitendo kingine ambacho kiko nje ya swala. Kwa unapokuwa na matendo mengi mengi ndani ya swala, umekuja ndani ya swala ukakuta labda umefunga swala, lakini unaangalia chini hapo kuna uchafu, haujapasafisha kabla ya kuanza kuswali, ukaanza kuondoa ule uchafu kwa kutumia miguu, kuusukuma nyuma au mbele. Hayo ni matendo mengi ambayo yanakuharibia swala yako. Unatakiwa utulie ndani ya swala. Kama kuna uchafu ulikuwa unatakiwa kuondoa kabla ya kuingia ndani ya swala. Au mtu anakwenda kusujudu, anaona hapo mbele ni pachafu, basi ya utakuta anafagia kwa kutumia mkono wake, anatoa yale mauchafu kwa kutumia mkono wake kuyasogeza pembeni, anapambana na huo uchafu. Hizi ni al-amalu al-kathir, matendo mengi ambayo yako nje ya swala. Ukisujudu pale hamna shida. Busati limekuwa labda lina takataka kidogo, hata ukisujudu juu yake vile vile hamna shida. Wakati wa Mtume watu walikuwa wanaswali kwenye kokoto kabisa, chini hakuna busati, hakuna chochote, na watu walikuwa wanaswali tu vizuri. Kwa hiyo usianze kufanya hivyo, kwa sababu ukianza kufanya namna hiyo utatoa kwako, utamtupia mwingine na mwingine naye vile vile atakuwa anafanya hivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku mtatimua hata na yale mavumbi ambayo yako msikitini, mkaleta madhara mengine. Kwa hiyo al-amalu al-kathiru, matendo mengi ambayo si katika jinsia ya swala, Muislamu anatakiwa asifanye hivyo. Anapoingia katika swala atulie, asitoe uchafu wowote kwa kutumia miguu yake, wala asitoe uchafu wowote kwa kutumia mikono yake, kwa kufagia na kusogeza pembeni, muda wa kuwa tayari amekwisha kuingia ndani ya swala. Kama kuna vitu ambavyo vitakukera ndani ya swala, viondoe kabla hamjaingia ndani ya swala. Mkishaingia ndani ya swala, kila mmoja anatakiwa awe ana khushu', anyenyekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na awe ana utukufu, asifanye harakati harakati nyingi za kuanza kuusafisha msikiti na kuondoa uchafu na hali ya kuwa yuko ndani ya swala. Jambo la 10 miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu swala ya mtu ni al-istinadu li ghairi udhurin, kuegemea pasina ya udhuru. Ima ukaamua kuegemea kwenye ukuta au ukamwegemea mwenzako. Kuna watu utakuta yuko ndani ya swala, yeye ni mtu wa usingizi tu kila saa. Akisimama ndani ya swala anaanza kusinzia, mwisho wa siku anakuta kwamba tayari ameshamwegemea mtu mwingine. Lianna alqiyama shartun lisihatiha, kwa sababu kusimama kwa kunyoka ni sharti ya kuswihi kwa swala. Kwa unapoegemea nyuma au mbele au pembeni, tayari wewe unakuwa haujanyoka vizuri, swala yako inaharibika. Jambo la 11 miongoni mwa mambo yanayotengua yanayoharibu swala ya mtu ni taamudu ziyadati ruknin fi'liyin, ni mtu kufanya makusudi ya kuongeza nguzo katika nguzo za swala, nguzo ya kivitendo. Kaziadati fi rukui, kama vile mtu kuzidisha rukuu, akaona rukuu ni jambo jema tu, ngoja ni rukuu zaidi ya vile inavyotakiwa kurukuu. Wasujudin, na kuzidisha sijida, ukaona bwana sijida hizi ngoja nirudi ni sujudu ni sujudu ni sujudu ni sujudu, yani akawa na sijida nyingi au akawa na rukuu nyingi. Jambo hilo linakuharibia swala yako, liannahu yakhillu bihayatiha, kwa sababu inaharibu ile namna ya kuswali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Mtume hajaswali hivyo. Ukifanya hivyo, fayabtulu ijma'an, swala yako inabatilika kwa maafikiano, hakuna hata alimu mmoja amepingana na jambo hilo. Kwa unapozidisha nguzo miongoni mwa nguzo za swala, tena nguzo yenyewe ni ya kivitendo, unapozidisha swala yako itakuwa imebatilika. Jambo la 12 miongoni mwa mambo yanayoharibu swala ni taamudu taqdimi baadhi al-arkani ala baadhi, Ni kufanya makusudi ya kutanguliza baadhi ya nguzo juu ya nyingine. Lianna tartibaha, kwa sababu kuzipangilia zile nguzo za swala, rukunu, ni nguzo, kama taqaddama, kama tulivyoeleza kule nyuma kwamba miongoni mwa nguzo za swala ni tartibu arkana as-swala, kuzipangilia vizuri zile nguzo za swala kama zilivyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa unapotanguliza nguzo ambayo ilikuwa inatakiwa ije baadaye, wewe ukaitanguliza. Mfano, mtu anatakiwa kwenda kurukuu, yeye akasema hapana, mimi sianzi kurukuu, ngoja kwanza nikasujudu alafu ndio nije ni rukuu. Huyu swala yake itakuwa imeharibika. Jambo la 13 miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu swala ni taamudu salam kabla itimamiha, kukusudia kutoa salamu kabla ya kuitimiza swala. Umeswali labda rakaa zako mbili, ulikuwa na swali ya dhuhuri, umeswali rakaa mbili, kasema basi bwana, mimi natoka ndani ya swala na achana na hizi mbili zilizobaki. Hapo swala yako itakuwa imeharibika. Kwa hiyo kuweka nia, kufanya makusudi ya kutoka ndani ya swala kabla ya kuisha swala, swala hiyo tayari itakuwa imemalizika, itakuwa imeharibika. Jambo la 14 miongoni mwa mambo ambayo ni yenye kuharibu swala ni taamudu ihalati almaana, ni kufanya makusudi ya kuharibu maana fil qiraati, katika kusoma, ai qiraatul Fatiha, kuisoma alhamdu. Ukaamua kubadilisha maneno ambayo ukibadilisha maneno hayo na tafsiri yake inabadilika. Ukifanya hivyo swala yako itakuwa imeharibika, liannaha rukunun, kwa sababu alhamdu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hiyo unapobadilisha herufi na maana ikabadilika na tafsiri yake ikabadilika, kwa hakika hapo utakuwa umeharibu swala, kwa sababu alhamdu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Jambo la 15 miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu swala ni fasakhu niyya, ni kuitengua nia, kuiharibu nia, bitaraddudi bilfaskhi, kwa kurudiarudia kutaka kuiharibu nia. Hii swala mimi niachane nayo bwana, mimi naacha kuswali, nakatisha swala mimi. Kabla swala haijaisha mtu akaleta maneno hayo au akaleta nia hiyo ya kuikatisha swala na yeye yuko ndani ya swala, swala hiyo itakuwa tayari imeharibika. Wa bilazmi alaihi, na kwa kuazimia kukatisha swala. Lianna istidamata niyya, kwa sababu kudumu nia ndani ya swala shartun, ni sharti ya kuswihi ile swala. Kwa unaposema kwamba mimi nakatisha swala na achana na swala hii, yani kabla wewe hujaikatisha swala hiyo tayari imekwisha kuharibika. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaharibu swala. Mwenye kuswali pindi anapoyafanya swala yake inakuwa ni yenye kuharibika. Ni vyema Muislamu ukawa na tahadhari na kuyafuatilia mambo hayo kwa uzuri kabisa, ili usije ukawa ni mwenye kuharibu swala yako. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.